Naitwa Sylvester Nestori, ni mfugaji mwekezaji wa mifugo kuku. Fuga kuku kwa kanda Dar es Salaam hapa. Nipo Dar es Salaam lakini niko Bagamoyo. Nina ufugaji wa kuku ambao unadhaminiwa na Interchick ambao wananisimamia kama mfugaji binafsi. Kwa kawaida uwekezaji wangu ni mzuri na ninapata mafanikio. Kwa kiasi ambacho mimi nakiona kinanipa manufaa sana, hasa kinasogeza maisha yangu, nikifanya shughuli zangu binafsi, nikisomesha watoto, pia na kuendeleza mambo yangu ya kifamilia. Shauri tu wafugaji wenzangu, matumizi ya dawa isiyo sahihi sio mazuri. Kwa maana unaweza kutengeneza soko likawa bovu, hasa kwa sisi wafugaji wenye nafasi kubwa. Unajikuta una mzigo mkubwa na unakosa sehemu ya kuuza, hasa tunapokutana na changamoto kama hizi za kuwa na maabara kubwa. Endapo kama ikitokea mtu kachukua sample kaenda kupima kakutana na matumizi ya dawa isiyo sahihi, ni lazima soko litashuka. Kwa hiyo mimi ni washauri wafugaji wenzetu wabadilike, waende kwenye mfumo mpya ambao tunautumia kwa sasa hivi.
Lakini cha muhimu uangalie yule kuku wangu naenda kumpa ile dawa, hii dawa itamsaidia kweli? Eh? Na hii dawa nampa kuku wangu, labda kuku wangu tayari ameshakaa bandani, nimeshamfuga labda na siku tayari labda 28. Unategemea kumtoa kwenye siku 30 au 32. Ile dawa anakuambia inunue tu, tayari ile dawa ina withdraw period ya siku 15. Kwa hiyo unapokwenda kuchukua ile dawa kwenda kumpa yule kuku, kwenda kuku anaweza akapata nafuu au akapona, lakini mwisho wa siku ile dawa itakwenda kufika kwa mlaji ambayo sio nzuri kiafya. Kwa hiyo kwenye ufugaji mwanzo tulikuwa tu, lakini baada ya kujifunza unajua kwanza kwenye kufuga pia fuga kibiashara, lakini pia fuga uangalie health ya wale walaji. Wananchi kwa huduma wanaenda kutumia ile dawa. Kutumia ile nyama. Usifuge kuku kwa sababu unataka tu biashara. Mwisho wa siku inakwenda kwa madhara kwa watumiaji wa ile nyama.
Kati ya kampuni binafsi katika sekta ya kuku zinazoshughulika na uzalishaji, uuzaji wa vifaranga na chakula cha kuku nchini. Ikiwa ni kampuni binafsi ya kwanza kuanzishwa nchini mwishoni mwa miaka 1980, Interchick imeendelea kukua na kuongeza idadi ya wafugaji inayohudumia ndani na nje ya nchi. Interchick imekuwa ikitoa huduma za ugani, extension services, kwa wafugaji kwa kuwatembelea mashambani na kuwashauri namna bora ya kufuga kuku wao kwa tija. Pia imekuwa ikiwafikia wafugaji kwa njia ya semina za mafunzo ya mara kwa mara, ambapo mbinu bora za ufugaji zimekuwa zikiwasilishwa kwa kutumia timu yetu ya wataalamu. Ndugu mgeni rasmi, Interchick ina kampuni tanzu mbili, Tanzania Breeders and Feed Mill. Hii inajishughulisha na ufugaji, uchinjaji na uchakataji na uuzaji wa nyama ya kuku, na kampuni nyingine ni Tanbreed Poultry inayoshughulika na uzalishaji wa mayai ya kutotolesha. Tanbreed ina mashamba ya kuku wazazi katika mikoa ya Morogoro na Kilimanjaro, ambapo utunzaji wao umekuwa ukizingatia kanuni bora za ufugaji wa kuku wazazi kama inavyoelekezwa katika sheria na kanuni zinazoongoza mashamba ya kuku wazazi na vituo vya kutotolesha. Miongoni mwa bidhaa ambazo Interchick wanatoa na huduma ambazo wanatoa kwa wateja ni kuku wa nyama, yani broilers. Pia tuna kuku wa mayai, yani layers, pamoja na chotara. Huduma papa sambaza kwa kufugwa kama kwa ajili ya nyama au kwa ajili ya uzalishaji wa mayai. Na wakati wote Interchick imehakikisha kuwa inatoa bidhaa zenye ubora unaokidhi mahitaji ya wateja, na wakati huo ikizingatia sheria na kanuni zinazoongoza sekta ya mifugo nchini. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na huduma ya ushauri kwa wateja kuhusu ufugaji wenye tija, Interchick imeona haja ya kuanzisha huduma ya uchunguzi wa kimaabara ili kubaini vyanzo vya magonjwa ya mifugo na kuwashauri wafugaji namna bora ya kutibu mifugo yao kulingana na majibu ya maabara. Kwa siku za hivi karibuni kumekuwa na ongezeko kubwa la vimelea vya magonjwa kujenga usugu, yani antimicrobial resistance, dhidi ya dawa zinazotumika katika kutibu mifugo. Hii ni kwa sababu wafugaji wengi wamekuwa wakitumia dawa hizi, yani antibiotic, bila kujua kwa uhakika kuwa ni dawa gani na ni kwa kiwango gani inafaa kutumika dhidi ya kimelea husika. Hii imeendelea kuwa tatizo hata kwa binadamu, kwani wengi wa vimelea wanaosababisha magonjwa kwa wanyama wamekuwa pia kusababisha magonjwa kwa binadamu. Na kwa bahati mbaya ni kwamba dawa nyingi zinazotumika kutibu wanyama ndizo hizo hizo pia hutumika katika kutibu binadamu. Hivyo basi, kwa kutozingatia au kutojua aina na kiwango sahihi cha dawa Katika kutibu magonjwa husika kwa wanyama imekuwa moja ya sababu ya vimelea kujenga usugu. Ndugu mgeni rasmi, Interchick kama kampuni inatambua na kuthamini uwepo wa huduma ya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo inayotolewa na Wakala wa Maabara Taifa ambayo iko Veterinary eneo Tanzania Temeke, kwani tumeshuhudia baadhi ya wafugaji wakitumia huduma hii ya uchunguzi wa magonjwa kutoka katika maabara ya taifa pindi wanapohitaji huduma ya uchunguzi ili kujua vyanzo vya magonjwa yanayowapata mifugo yao. Katika mwelekeo huo huo wa kuona wafugaji wanapata huduma ya kujua vyanzo vya magonjwa wanayokutana nayo, Interchick ikawa ni wakati sasa kuanzisha huduma hii ya uchunguzi wa magonjwa ili wafugaji wengi zaidi wapate huduma ya uchunguzi wa kimaabara na kujua vyanzo vya magonjwa kwa mifugo yao. Uanzishwaji wa huduma hii umewezekana kwa ushirikiano kati ya Interchick na kampuni ya Zoetis ya nchini Ubelgiji chini ya mradi wa Alpha Zoetis, mradi unaolenga kuona wafugaji wanakuwa na mifugo yenye afya bora na uzalishaji wenye tija. Njia moja ya kuhakikisha mifugo wana afya bora ni kwa kuwa na utaratibu wa kuchunguza na kujua hali ya afya zao kwa kufanya maamuzi sahihi kulingana na majibu ya uchunguzi. Miradi kama hii ya Alpha Zoetis pia ipo katika baadhi ya nchi barani Afrika kama vile Uganda, Ethiopia na Nigeria. Ndugu mgeni rasmi, mchakato wa uanzishwaji wa huduma hii ya uchunguzi wa magonjwa ulianza mnamo mwaka 2019. Mchakato huu uliendelea vizuri na matarajio yalikuwa kuzindua huduma hii katikati ya mwaka 2020. Lakini kwa bahati mbaya mchakato ulidorora kwa muda kutokana na mlipuko wa COVID-19 ambao ulitatiza mambo mengi duniani ikiwa ni pamoja na usafiri wa anga. Hii ilipelekea kuchelewa kufika kwa vifaa, mashine na vitendanishi kwa ajili ya uchunguzi. Lakini kama tujuavyo, hakuna jambo lisilo na mwisho. Hatimaye hali ya tishio la COVID-19 ikawa shwari na mataifa mengi yakafungua mipaka yake na kuruhusu wasafiri kuingia na kutoka katika nchi zao. Hii ikahuisha tena mchakato wa uanzishwaji wa maabara au huduma hii ya uchunguzi na hatimaye leo hii inazinduliwa. Ndugu mgeni rasmi, kwa sasa huduma hii inatolewa kwa mashamba yetu ya kuku wazazi, kituo chetu cha utosheleshaji hatchery, mashamba yetu ya kuku wa nyama na machinjio yetu ya kuku. Hii ni katika kuhakikisha kuwa bidhaa tunazozalisha zina ubora na ni salama kwa matumizi ya binadamu. Hivyo basi, kupitia uzinduzi huu tunapenda kuwatangazia na kuwakaribisha wafugaji wote kuanza kutumia huduma yetu hii ya uchunguzi. Kwa kuanzia, tutakuwa tukitoa huduma hii kwa uchunguzi wa magonjwa kwa kuku na ndege wengine wafugwao. Lakini hapo baadaye tunatarajia kutoa huduma hii kwa wanyama wengine pia kama vile mbwa, paka, ng'ombe na kadhalika, kadiri ambavyo vitafaa. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na kutoa huduma ya uchunguzi wa magonjwa ya mifugo, kituo hiki pia kimetoa ajira kwa wataalamu wa maabara.
Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana kampuni ya Interchick kwa kuwa na maono makubwa sana ya namna hii ya kuweza kuanzisha kituo muhimu sana kwa ajili ya masuala ya mifugo, jambo ambalo kwa kweli tunalitamani kama wadau wa mifugo katika nchi hii. Kama ambavyo nimetambulishwa, mimi ni meneja wa maabara Veterinary Tanzania, ambayo ni maabara kuu ya taifa ya mifugo iliyoko tu hapo Temeke, Dar es Salaam. Na kwa hiyo ni mdau mkubwa sana katika shughuli hii. Na hata hivyo kupewa nafasi hii kwangu ninaona ni heshima ya pekee, kwa sababu leo ninapata washirika wengine katika shughuli muhimu ambayo kama nchi na kama taifa inaipa kipaumbele ili ya kwamba tuweze kuwasaidia wafugaji. Kwa hiyo naendelea kuwapongeza sana Interchick Tanzania kwa initiative kubwa sana namna hii. Kimsingi zimekuwepo maabara katika nchi hii zinazotokana na sekta binafsi, lakini bado ziko katika viwango vya chini, na kwa hivyo wafugaji katika nchi hii wametegemea maabara za umma, maabara za serikali kwa ajili ya utambuzi wa juu wa maradhi ya mifugo. Na kwa hivyo tunavyoona sekta binafsi inakuja katika hali nzuri ya kuweza kuongeza uwezo katika nchi yetu, huwa na uwezo wa kutambua magonjwa Hili ni jambo ambalo linafaa kupongezwa, jambo ambalo linafaa kupigiwa mfano na kuendelezwa ili ya kwamba Tanzania iwe nayo juu katika masuala ya kuangalia afya za mifugo. Niwapongeze wafugaji ambao mnatumia vifaranga ambavyo tumeelezwa hapa na daktari, ambavyo vinazalishwa vya kuku wa nyama, kuku wa mayai na wale chotara. Niseme tu katika nchi yetu, nilikuwa naangalia katika takwimu, wanyama ambao wanafugwa kwa wingi ni kuku. Utasikia ni milioni 86 huko, ng'ombe milioni 33. Kwa hiyo katika takwimu ndege ndio wengi katika nchi hii. Na kwa hiyo maana yake ni kwamba basi hawa ndege ndio wanaofugwa na jamii iliyo kubwa katika nchi. Na hiyo inamaanisha ya kwamba chakula kingi ambacho Watanzania wanakipata kinatokana na ndege, kama basi hicho chakula kitatokana na wanyama. Kwa sababu watu watakula kuku, wanyama, au la basi atakula chotara, au la atakula yule kuku wa mayai, na basi tena zaidi hapo atakula zao la kuku ambalo ni yai. Kwa hiyo vyote hivi vinajenga lishe kubwa kwa watu wetu wa Tanzania, na ndiyo jukumu hasa ambalo tumepewa ili ya kwamba tuone na kuwezesha afya za Watanzania kuwa nzuri. Kwa hivyo niweze kusema ya kwamba wadau ambao mnatumia vifaranga kwa ajili ya kuweza kuvikuza, kuweza kulipatia taifa letu kitoweo, niwapongeze na niwaombe muendelee kufanya hivyo. Tunawategemea ili nchi yetu iweze kupata chakula. Na kwa hivyo nione kwamba Interchick ni kituo cha maana sana, kwa sababu kinawezesha nchi yetu kufikia hatua ya kujitosheleza katika chakula. Sasa kwa sababu mimi ninamwakilisha tu hapa mkurugenzi, niseme ya kwamba huduma za utambuzi wa magonjwa ni muhimu sana. Wafugaji, unapokuwa umechukua vifaranga vyako ya kwamba sasa ukavikuze, kwa maana ya kwamba baadaye vifikie hatua ya kuweza kutumika kama kitoweo, unakuwa na matumaini makubwa kabisa ya kwamba sasa baada ya muda fulani kifaranga kitakuwa kimekuwa vizuri, na kisha nitakiingiza katika soko, kitaweza kununuliwa, pamoja na kwamba kitatoa lishe, lakini kitakuongezea kipato katika maisha yako, yaani kitakuwezesha kujenga uchumi wako. Na hapo ndipo tunaposema maendeleo yanaanza. Maana utakapopata kipato, basi utaweza kufanya mambo makubwa ya maendeleo katika nchi, na kwa ujumla wote nchi inaonekana imeendelewa. Lakini kinachotokea ya kwamba unapochukua kifaranga, na mimi sijajua mpaka leo tunajifunza, mimi ni daktari, kwamba kwa nini magonjwa yalitokea. Ninajua kwamba yalikuwepo tu. Nani alianzisha? Mtanisaidia kama kuna mtu ana majibu kwamba nani alianzisha magonjwa duniani. Sijajua, na rafiki yangu hapa Dr. Kapela na Dr. Biloli, rafiki yangu wa siku nyingi sana, mtaniambia. Sijajua nani alianzisha magonjwa, lakini tumejikuta magonjwa yapo na lazima tushughulike kuyadhibiti. Na kwa hivyo hawa wanyama ambao tunawapata kutoka Interchick, tunategemea kabisa kuna siku watapatwa na maradhi. Na kwa sababu tunategemea kuna siku watapatwa na maradhi, lazima tujue hayo ni maradhi ya namna gani, ni magonjwa ya namna gani. Kwa hiyo ni muhimu sana kutambua ugonjwa ili ya kwamba uweze kutoa tiba sahihi. Katika nchi hii kwa miaka mingi magonjwa yametambuliwa na wataalam, sisi ambao tumesoma, lakini kwa sababu ya kukosa vitendea kazi vya kuthibitisha kama maabara, tumetumia mara nyingi dalili za magonjwa na kwa uzoefu. Lakini kimsingi si kwamba mara zote yale magonjwa ambayo tutaona dalili zake yatakuwa ndiyo hayo. Kwa uzoefu wangu katika maabara kuu pale, tumekuwa tukichunguza magonjwa mengi kwa njia nyingi, Lakini kwa kuku wakati mwingine utakuta unapoenda sasa kufanya uchunguzi na utambuzi, mtaalamu alisema nadhani ni ugonjwa huu. Ukiingia mle unakuta ni magonjwa matatu yote yalikuwa yanamshambulia huyu kuku au huyu ndege. Kwa hiyo maana yake ni kwamba ulihitaji usaidizi wa kujua kwa uhakika nini hasa kinatokea kwa huyu mnyama. Na daktari ameeleza vizuri katika chunguzi mbalimbali na tafiti ya kwamba hii imeleteleza wafugaji na wataalam kutumia madawa ya tiba kwa wakati mwingine isivyo sahihi, kwa sababu ya kutotambua kwamba tatizo ni nini, na hivyo kwa kutumia dalili basi hakuweza kuhainisha kwa uhakika maradhi ambayo yamekuwa yakimsumbua yule mnyama, au kwa msingi huo uzalishaji wa kuku ambao unatolewa na Interchick. Na kwa hivyo hili limesababisha ya kwamba hawali vimelea vya wadudu ambavyo vilikuwa vinaweza vikauawa na dawa vikajifunza namna ya kuepukana na dawa ile ili ya kwamba visiweze kufa, na hiyo ndiyo ameita usugu wa vimelea dhidi ya madawa ya tiba, antimicrobial resistance, jambo ambalo ni threat sijui ni nini, ni tishio katika dunia na limeainishwa katika dunia ya kwamba usugu wa vimelea vya magonjwa dhidi ya dawa ni tishio kwa dunia, kwa sababu itasababisha vifo si tu kwa wanyama wenyewe, lakini ni kwa binadamu pia. Nilihudhuria kongamano la kisayansi moja tulifanya miaka kama 4-5 kule KCMC, na daktari mmoja akawa ana present kutoka kule Uganda, akawa anasema katika watu wanaoingia theater wakagundua dawa zile wanazozitumia ndio wanasema zitatusaidia baada ya ile operation. Wagonjwa kadhaa zilikuwa haziwezi kuwasaidia kwa sababu
It has always been Interchick's aim to improve our after-sales service to our customers, and for this reason, we have elected to expand our services to include a laboratory diagnostic service. To meet this aim, we have partnered with Zoetis, the world's largest animal healthcare company who operate throughout the world. Zoetis were instrumental in the launch of the Alpha Initiative in Sub-Sahara Africa. Alpha is the acronym for the African Livestock Productivity and Health Advancement, which main aim is to improve the health and productivity of livestock through professional diagnostic services. Joining us, and they will speak after, using the modern virtual world, I would like to welcome